Mnafahamu kwamba juzi Jumatano tarehe 5 Aprili Waziri Mkuu aliwasilisha bungeni mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka 23/24. Katika kuendeleza wajibu wetu wa kusimamia serikali na kupitia kamati ya wasemaji wa kisekta, mimi kama msimamizi mkuu wa kazi za wasemaji wa kisekta, kama waziri mkuu kivuli, tunaendelea na huu wajibu wetu na tutatoa maoni machache kuhusu tulivyoiona hotuba aliyotoa Waziri Mkuu bungeni. Kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, Waziri Mkuu ndiye msimamizi wa shughuli za kila siku za serikali. Kwa hiyo ni matarajio ya wengi kuwa hotuba ya Waziri Mkuu bungeni ingekuja na mwelekeo na majawabu ambayo yangesaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo nchi yetu inakabiliana nazo kwa sasa, ikiwemo hali ya kiuchumi, mwenendo wa kisiasa na hali ya usalama. Hivyo basi, kutokana na uchambuzi wetu, sisi tumekuja na masuala makuu 7 ambayo tunaona tuyalete kwenu kutokana na tulivyoiona hotuba ya bajeti ya Waziri Mkuu. Lakini hatujaishia hapo, tumekuja mbele na kutoa mapendekezo na kuitaka serikali ifanye nini ili kuboresha hali tuliyokuwa nayo kuwa na hali bora zaidi kwa mustakabali mzima wa nchi yetu. Na ni matumaini yetu kwamba masuala yote tunayoleta mbele ni kwa maslahi mapana ya nchi yetu, lakini pia serikali nayo itafanya wajibu wake mkubwa kuwapatia ufumbuzi ili wananchi wetu waendelee kufurahia kuishi kwenye taifa lao. Sisi mnakumbuka kwamba tunaendelea na ahadi yetu kwa Watanzania kwamba tunajenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Swala la kwanza tuliona ni kuhusu ya ugumu wa maisha. Swala hili tumeliongelea sana, tumerudia kuirai serikali, tumeona ni jinsi gani kwa miaka hii miwili hali ya maisha inavyozidi kupanda, bei za vyakula, bei za mafuta, alimradi mwananchi kwa kile kipato chake anachokipata, swala la kujikimu limekuwa ni changamoto. Na tulitaka serikali ije na imekuja na suluhisho gani katika bajeti hii ili kuweza kumpa ahueni mwananchi wa kawaida katika hii changamoto kwamba bei zinaendelea kwenda juu, na licha ya kuwepo hivi vilio kwa mfululizo wa miaka miwili kama nilivyosema. Hotuba ya Waziri Mkuu tumeona imejaa takwimu ambazo hazigusi hali halisi ya maisha. Ukiangalia takwimu zinaonyesha ni nzuri, lakini hali halisi ya wananchi wetu si nzuri. Hofu yetu ni kuwa mwelekeo huu wa serikali unaweza kupelekea kwamba kipindi kijacho tena kwenye hali ngumu kama hii, na kwa vile hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa ambazo zimeelezwa kinagaubaga kwamba hali iliyopo sasa inakabiliwa vipi, tukashindwa kujikwamua na kutoa unafuu kwa mwananchi wa kawaida. Tulipohitimisha ziara ya mkutano wetu wa hadhara tulioifanya kwenye mikoa 8, tuliita waandishi wa habari na tukaeleza mambo tuliyokutana nayo, na tuliitaka serikali ichukue hatua kadhaa kujiandaa na kukabiliana na mwenendo huu mbaya. Aidha, tulitoa rai kwa serikali kuchukua wajibu wake badala ya kuendelea kulalamika, kutoa visingizio au kutuambia kwamba hali iko duniani kote. Tulitegemea serikali ingekuja na majibu ya kueleweka kwa mwananchi kwamba serikali inafanya nini kuhakikisha hali ngumu anayopata mwananchi kwenye kukabiliana na maisha, inafanya nini kuibadilisha hiyo hali mwananchi apate ahueni. Hotuba ya Waziri Mkuu inatoa mwelekeo wa serikali na imeendelea kuacha hofu kubwa kwamba serikali haijajiandaa na wala kuwawezesha wananchi kukabiliana na mwenendo huu, na hali itaendelea kuwa hivi hivi au itegemee neema za Maulana bila jitihada za makusudi. ACT Wazalendo tunaelekeza serikali kununua na kuhifadhi chakula cha kutosha.
Kwa angalau miezi mitatu kutokana na chakula kitakachovunwa msimu huu ili kujiandaa na upungufu wa chakula. Hii ni kutokana na ukweli kuwa maeneo mengi nchini uzalishaji wa chakula unaweza kuwa sio mzuri kwa mwaka huu. Hatua hii itawezekana iwapo serikali itajenga uwezo kwa wakala wa hifadhi wa chakula wa taifa NFRA kwa kutenga bajeti ya kutosha ya kununua chakula, tani milioni 1.5 za mahindi, tani 500,000 za mpunga na maharage tani milioni 1. Aidha pia kuwawezesha bodi ya mazao mchanganyiko kununua na kusambaza chakula kwenye maeneo yanayoonyesha uhaba na upungufu wa chakula. Mwisho, serikali tunaitaka iweke mazingira bora kwa wakulima wadogo ili kuongeza uzalishaji zaidi kwa kuendelea kutoa ruzuku katika mbolea na kusimamia usambazaji wake, kuhakikisha usalama wa ardhi kwa wakulima wadogo wadogo na kushughulikia migogoro ya ardhi. Tumejua kwamba serikali kipindi kilichopita, msimu uliopita, imesema kwamba imeleta mbolea, lakini tulishaelezea hapa jinsi ambavyo wakulima wadogo wadogo bado wana changamoto ya kuipata hiyo mbolea ya ruzuku. Ruzuku imewekwa kwenye kichwa cha mtu badala ya kuwekwa kwenye mbolea. Bado mkulima anatakiwa atoe fedha, afate mbolea ilipo. Mbolea nyingi zinapatikana mjini. Wakulima wanafikia hatua ya kuchangishana fedha, kutuma labda bodaboda au wengine wenye nyenzo nyingine za usafirishaji wakaipata hiyo mbolea. Wengine wanafika pale kwenye mbolea bado wanaambiwa sijui mtandao ukoje, sijui namba imefanya nini, na unakuta sasa wakulima wengine wanatumia siku moja hadi siku mbili pale kwenye makao makuu ya miji au mikoa ili waweze kuisubiri hiyo mbolea. Kwa hiyo kama kweli kama taifa tunataka kuondokana na uhaba wa kujikimu kwa chakula, ni lazima hawa wakulima wadogo wawekewe mifumo mizuri, wawezeshwe, waondokane na masuala kama migogoro ya ardhi. Tumeiona huko tulipopita na tumetoa ripoti kwamba sasa hivi wakulima wanahamishwa, wanagombea maeneo, alimradi yule mkulima mdogo ambaye ana mchango mkubwa kwenye kulisha taifa hili bado hajakaa vizuri ili aweze kufanya kazi yake ya msingi ya kuzalisha mazao na kuhakikisha chakula taifa letu linakuwa na chakula cha kutosha. Tufahamu kwamba taifa ambalo haliwezi kujikimu kwa chakula bado halijafikia hatua yake hiyo ya kuitwa taifa bora ambalo linaangalia maslahi mapana ya watu wake. Swala la pili tuliloliona katika masuala 7 ambayo tunaleta mbele yenu ni hali ya ukosefu wa ajira na maslahi ya wafanyakazi nchini. Ofisi ya Waziri Mkuu inahusika moja kwa moja na masuala ya ajira na uendeshaji kupitia Wizara ya Vijana, Kazi na Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mwenendo na hali ya ukosefu wa ajira nchini unazidi kuwa tata sana. Uchumi wetu unazidi kupunguza uwezekano wa kuzalisha ajira nyingi zenye staha na shughuli za kueleweka ili kuwapatia vijana vipato ili kumudu maisha yao. Takwimu zinaonyesha ukweli huu kwa namna tofauti tofauti. Na athari ya janga hili ni kubwa sana kwa jamii yetu kwa sasa, ikiwemo kuongezeka kwa wimbi la umaskini na utegemezi, kuongezeka kwa mmomonyoko wa maadili na uhalifu nchini, ikiwemo vitendo vya wizi, ukahaba, unyang'anyi, uporaji, kuongezeka kwa upendeleo, kujuana, rushwa katika utolewaji wa kazi, kuongezeka kwa utumikishwaji wa watoto kwa ujira mdogo au bila malipo, hususan mashuleni, viwandani, majumbani, migodini, kwa kigezo cha kupatiwa ajira. Katika hotuba ya Waziri Mkuu inaonyesha wazi kwamba serikali haitoi kipaumbele kushughulikia janga la ajira. Tunashuhudia kwamba mahitaji makubwa ya wafanyakazi na watumishi tena kwenye sekta nyeti kama vile elimu, afya na kilimo. Lakini serikali haijaweka mkazo kabisa kwenye kuhakikisha kwamba sekta hizi zinapata wataalamu na watumishi wa kutosha, licha ya kuwepo kwa wataalamu waliosomeshwa kwa gharama kubwa, serikali bado inawaacha wataalamu hao wako mitaani. ACT Wazalendo tunaitaka serikali isikwepe wajibu wake wa kutoa ajira kwa vijana ili kwenda kuimarisha huduma za elimu, afya, kilimo na maeneo mengine yenye uhitaji. Pili, kwenye sehemu ya ajira, malalamiko ya wafanyakazi wa vyeti darasa la saba kutorudishwa kazini au kutopatiwa stahiki zao.
Kwa mwaka huu sisi baraza letu kivuli limepokea malalamiko kutoka kwa watumishi waliokuwa TANESCO, Shirika la Maendeleo Dar es Salaam DDC, Shirika la Bima la Taifa na maeneo mengi ya halmashauri. Watu wanalalamikia kwamba hawajui hatima yao, hasa wale watumishi walioondolewa kwenye vyeti feki wa darasa la 7, watumishi wengine waliostaafu, na malalamiko mengi wameondolewa kazi kimakosa, lakini wanaona kundi lingine linarudishwa kazini na wengine wameachwa kwenye mataa. Kwa kifupi, utaratibu haueleweki. Wengine wanasema wanarudishwa, wengine wanasema hawarudishwi, wengine wakifuatiliwa wanajibiwa kwamba wao hawawezi kurudishwa. Kwa kifupi ni kwamba utaratibu wa watu kurudishwa waliokuwa kwenye ajira haueleweki na hauna mwelekeo ambao kila mtu ameuelewa na kufuata. Wapo pia ambao wamefikia umri wao wa kustaafu lakini hawajapata stahiki zao. Katika hotuba ya Waziri Mkuu tulitarajia kuona umetolewa utaratibu mzuri wa kushughulikia matatizo ya kundi hili ambalo halijui hatima yake na hivyo kuachwa wakining'inia. Tumeona kwamba kulikuwa kuna waraka wa serikali wa kusema kwamba watu hao warudishwe kazini. Lakini tumeona katika malalamiko sisi tuliopokea kama chama kutoka makundi mbalimbali niliyoyataja, TANESCO, DDC, kwenye halmashauri mbalimbali tulizopita kwenye ziara yetu, tumepokea barua za watu ambao wamesikia kwamba watu hawa wanarudishwa kazini, lakini wamerudishiwa barua kutoka serikalini kwamba wengine wameambiwa wasubiri, wengine wameambiwa wao hawawezi kurudishwa kazini. Lakini tumepokea barua wakionesha dhahiri shairi kwamba katika makundi ya waliopunguzwa kati yao kuna waliorudishwa. Unakuta kundi la watu 7, watu watatu wamerudishwa, wanaendelea na kazi. Hawa 7 wakitaka ufafanuzi au wakisema kwamba ndio warudishwe kazini, majibu yanakuwa hayaeleweki. Kwa kifupi, utaratibu haueleweki. Na tumeona wengine wamefikia sehemu yao ya kupata mafao, wamemaliza ajira yao stahiki serikalini, lakini mafao yao hayaeleweki, hawalipwi. Kwa hiyo hili kundi bado lipo kwenye sintofahamu, hawaelewi kwamba hawa watu walioachishwa kazi wakiwa na vyeti feki wote wanarudishwa kazini, wale ambao hawajafikia umri wa kustaafu inakuwaje? Wale ambao walikuwa wamefikia umri wa kustaafu vipi mafao yao yakoje? Kwa hiyo tulitegemea waziri mkuu angekuja na hayo majibu kwenye hotuba yake kwamba utaratibu gani unafuatwa na hao kwenye malalamiko yao utaratibu wao ukoje. Na tatu ni kuhusu kikokotoo cha pensheni ya mafao. Bado wafanyakazi wanalalamika kwamba kanuni mpya ya kikokotoo ya mafao ambazo zimeanza kutumika kuanzia mwaka jana 2022 Julai bado kinawapunja. Kikokotoo hiki kilipigiwa kelele sana na wafanyakazi kwa kuwa hakizingatii maslahi ya wastaafu wa nchi hii. Kanuni hizi zinawaumiza sana wastaafu kwa kuwapunja mafao yao. Karibia nusu ya kiinua mgongo kinashikiliwa na serikali, kinafupisha muda wa kuhudumiwa na kupoteza kiasi kikubwa cha mafao. Sisi ACT Wazalendo tulizipinga kanuni hizi na kutoa rai kwa serikali kwamba irudi kurejesha zile kanuni zilizokuwepo za mwaka 2017 ambazo zilikuwa zinamwezesha mfanyakazi angalau kupata kiwango cha kuishi kwa staa na kumudu maisha yake baada ya kulitumikia taifa. Nne, kwenye kipengele cha masuala ya ajira na watu wafanyakazi ni kuhusu wafanyakazi wa sekta binafsi, hususan wafanyakazi wa sekta ya usafirishaji. Tumekuwa tukiendelea kupokea malalamiko ya muda mrefu ya madereva wa masafa marefu kuhusu kupunjwa posho za kujikimu, kutopatiwa mikataba ya kazi na hali mbaya ya usalama wakati wanasafirisha mizigo. Ingawa serikali imeweka kima cha chini cha mishahara kwa madereva hao, bado wanalipwa kiduchu na bila kufuata utaratibu wa ajira na maslahi yao. ACT Wazalendo tunatoa wito tena kwa serikali kuitazama sekta ya uchukuzi na usafirishaji kwa umuhimu mkubwa kwa kuwasimamia watu hawa kupata haki na stahiki zao. Swala la tatu ambalo tunaleta mbele yenu kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu bungeni ni swala linalohusu Ngorongoro la kuhamishwa wananchi jamii ya wafugaji. Katika hotuba ya Waziri Mkuu ameeleza kuwa mchakato wa kuhamisha kwa hiari wananchi wa vijiji vya wafugaji katika hifadhi ya Ngorongoro limefanyika kwa kuzingatia haki za wanaohama. Waziri Mkuu anasema katika hotuba yake katika ukurasa wa 39 na mnukuu, zoezi hili limefanyika kwa umakini mkubwa na kwa kuzingatia haki za wanaohama. Hadi kufikia Januari 2023, jumla ya kaya 1524 zenye watu 8715 na mifugo 32,842 zilikuwa zimejiandikisha kwa ajili ya kuhama kwa hiari kwenda kwenye kijiji cha Msomera. Kati ya kaya hizo, kaya 551 zenye watu 3,010 na mifugo 15,521 tayari zimehamishwa kwa hiari kwenda Msomera. Mwisho wa kunukuu. Jambo hili si kweli. Serikali imewahamisha wananchi wa Ngorongoro kwa nguvu kubwa. Ukweli ni kwamba tarehe 10 Juni 2022 katika kijiji cha Loliondo kulijitokeza mapigano kati ya askari wa jeshi la polisi dhidi ya wananchi kutoka katika vijiji 14. Taarifa zinaonyesha kuwa Juni 7, 2022 vikosi vya ulinzi viliwasili Loliondo kwa magari mengi na silaha. Jeshi la polisi, FFU, mgambo, watu waliovalia sare za jeshi la wananchi wa Tanzania walionekana wakielekea kwenye eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 1500 linalokusudiwa kupandishwa hadhi ya kuwa pori la akiba. Na katika kusimika vijiji kwa kuingiza eneo la vijiji katika pori la akiba, wananchi waliungana kuingilia zoezi hilo na ikapelekea mapigano kati ya jeshi la polisi yaliyopelekea kati ya wananchi baina ya jeshi la polisi yaliyopelekea kujeruhi wananchi wapatao 14. Kati yao wanawake walikuwa 8 na vikongwe walikuwa 2 na askari mmoja aliuawa. Suala la Ngorongoro ni sehemu tu ya matukio ya mamlaka ya hifadhi kutumia nguvu kubwa katika kupora maeneo ya wananchi na kuleta madhara makubwa ya jamii. Ni wakati sasa wa serikali kuwalipa fidia stahiki, kwani kuna uharibifu mkubwa uliofanywa katika kuhamisha makazi yao bila matakwa yao, ambayo imepelekea kukwamisha shughuli zao za kimaendeleo na pia wengine kupoteza baadhi ya mali zao. Na hili linaenda mbele pia, tumeona kwenye ripoti ya CAG anasema kati ya watu 110,000 ambao walitegemea kuhamishwa Ngorongoro, serikali imefanikiwa kuhamisha asilimia 2.5. Kwa hiyo nyewe mtaona hili zoezi kama limefaulu na kama limefeli. Lakini CAG anaenda mbele kuelezea changamoto zilizoonekana kwenye zoezi hili: ukosefu wa fedha, kutoeleweka kwa kanuni, ni nani anahama nani hahami. Alafu pia kuna upinzani mkubwa kati ya wale wananchi ambao wanatakiwa kuhamishwa, na pia jumuiya za kimataifa zimeingilia kuonesha kwamba zoezi hili halifanyiki kwa haki na wengine wanahamishwa kimabavu. Na pia CAG anaenda mbele kuonesha kwamba ili zoezi likamilike la kuhamisha watu 110,000 linahitaji zaidi ya trilioni nafikiri ni 14. Kwa hiyo nyewe wenyewe mtapima kama waandishi kwamba hapa kaya zilizojitolea kuhamishwa kwa hiari ni kaya 1500 na ushei. Kaya zilizohamishwa ni kaya 500. Na serikali ilijisifia sana kwa zoezi hili. Na kule Loliondo Ngorongoro kuna kaya 22,000, karibia watu 110,000. Kwa hiyo mtaona kwamba hili zoezi litaigharimu serikali fedha nyingi, linagharimu maisha ya watu na bado linagharimu pia haki za watu. Watu wa asili waliokuwepo Ngorongoro wanaenda kuhamishwa kwenye maeneo yao ya asili, na ni wakati sasa wa serikali kujipima kama kuna umuhimu wa zoezi hili au kuliangalia mpya, na mwisho kuwashirikisha wale wahusika ambao ndio wanataka kuhamishwa. Kwa hiyo kati ya watu 110,000 ni kaya 3,000, 1,500 tu zilizokubali kuhamishwa kwa hiari. Swala la tano ni kukosekana kwa utaratibu na uratibu bora wa kukabiliana na maafa. Ofisi ya Waziri Mkuu inashughulika na uratibu wa maafa na kukabiliana na majanga mbalimbali, pamoja na hotuba ya Waziri Mkuu kuanzisha hatua za kufanya mapitio ya sheria na kutungwa kwa sheria kadhaa mwaka uliopita, bado tunaona Ofisi ya Waziri Mkuu haijakuwa na utaratibu mzuri wa kukabiliana na maafa. Mifano ya kuendelea kutokea kwa matukio ya kuungua kwa masoko ya wafanyabiashara hapa nchini ni moja ya mifano ya kuonesha kuwa bado hakuna jitihada madhubuti za kukabiliana na maafa. Matukio ya ajali kadhaa yanaonyesha uwezo wa wizara na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu bado ni mdogo kwenye shughuli za uokoaji. Kwenye hotuba ya Waziri Mkuu hatujaona hatua za makusudi za kujenga uwezo wa kibajeti, kununua vifaa vya kisasa vya uokoaji, kujenga uwezo wa idara ya maafa na taasisi zilizoko chini yake. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kutenga bajeti za fedha za kutosha ili kujenga uwezo wa idara ya maafa na kuongeza ufanisi wa usimamizi wa idara hiyo. Pia ni muhimu kujenga uwezo kwa kutumia teknolojia ya juu kufuatilia maafa sehemu mbalimbali nchini. Jambo jingine ni kuwepo kwa malalamiko ya kupunjwa na kutolipwa fidia za wahanga 1361 wa mabomu ya Mbagala tangu mwaka 2009. Hata hivyo, ni jambo la kusikitisha kuona licha ya kunyimwa kucheleweshea kwa haki zao, wamekuwa wakipokea majibu ya kukatisha tamaa, kejeli, vitisho kutoka kwa watumishi wa serikali, ikiwemo watumishi wanaotoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa. ACT Wazalendo inatoa rai kwa Waziri Mkuu kuhakikisha kuwa mwaka huu anafuatilia suala hili la kuwafuta machozi wahanga wa Mbagala na kuwalipa fidia yao ya haki. Sisi kama chama tunatamani swala hili sasa lifikie mwisho. Ni miaka mingi tangu 2009, lakini tumeona jinsi watu hawa kila wanapojaribu kupata haki yao ya fidia stahiki wanakwamishwa, wanatishiwa, wanapewa majibu ya ovyo. Kwa hiyo tunaona huu ni mlolongo na mwendelezo wa kuona kwamba hichi kitengo cha maafa bado hakijakaa vizuri kwenye kuratibu na kuwafuatilia kwamba baada ya maafa watu wanalipwa stahiki zao, wale ambao labda wameumia, ambao wanahitaji matibabu wanafuatiliwa, na nini hasa kinafanyika ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda na yanakamilika, na tufanye nini ili yanapotokea maafa tuwe basi tuna respondi mapema na kuhakikisha kwamba maafa haya hayaendi mbali. Kama tulivyotoa mfano kwenye kuungua kwa masoko, tumeona imeanza tumeona soko la Mwananyamala limeungua mwishoni hapa la wafanyabiashara wadogo wadogo, tumeona soko la Karume. Mambo tu yanaendelea kujitokeza, lakini hatuoni kwamba kuna mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba haya mambo kwanza hayatokei kabisa, halafu kama hata yatatokea basi kuna njia za kukinga ili haya maafa yasiendelee, na hata akitokea yasiyo makubwa kwa kiasi hicho, na wale wahanga wawe wanahudumiwa na kupewa stahiki zao. Swala la tano ambalo ni hoja yetu kwenye hotuba ya Waziri Mkuu ni kucheleweshwa kwa miradi mikakati kutokamilika kwa wakati, na miradi hii mikakati kutotumika kuondoa umaskini kwa wananchi. Katika uelekeo wa jumla wa serikali, hotuba ya Waziri Mkuu imeelezea azma ya kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Tunatambua jitihada hizo za kuendeleza na kukamilisha miradi hiyo katika hatua mbalimbali. Ingawa ACT Wazalendo inasikitishwa sana na kusuasua kwa utekelezaji wa miradi hii, jambo ambalo linapelekea hasara kwa taifa kwa kulipa fedha za ziada kwa wakandarasi. Mathalan, mradi wa bwawa la Nyerere ulipaswa kukamilika mwaka 2022, umeongezewa muda wa miaka miwili zaidi hadi 2024 na kulitia taifa hasara ya bilioni 327.93. Mradi wa SGR kipande cha Dar Morogoro kilipaswa kukamilika Novemba 2019, ongezeko la muda ni siku 1414 kwa mujibu wa ripoti ya CAG, na imetusababishia hasara ya shilingi za Kitanzania bilioni 26.37 ambazo anapaswa kulipwa mkandarasi mshauri. Aidha, kuandaliwa na kuwezeshwa kikamilifu wazawa kushiriki na kufaidika na uwekezaji, yani local contents. Hatujaona hatua madhubuti za kuhakikisha kuwa Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu inawaandaa vijana wa Kitanzania kuipokea miradi hii, kuajiriwa na kupata faida kutokana na miradi hii. Miradi ya reli ya kisasa ya SGR, mradi wa bomba la mafuta, mradi wa kusindika gesi ya asilia Lindi, bado yapo malalamiko ya kutoandaliwa kwa wazawa, kupewa uwezo wa kuendesha, kupata ajira na kunufaika na miradi hii. Hotuba ya Waziri Mkuu haijagusia kabisa namna ya kutatua changamoto wanazokabiliana nazo vijana kwenye kupata ajira kwenye miradi hii, kuandaliwa ili kuendesha na kusimamia kwa siku za usoni na viwango vya ajira vya ujira wao wanapopata kazi. Mwisho, malalamiko ya wananchi wanaopisha miradi kutolipwa fidia za haki au kucheleweshewa malipo ya fidia. Rai yetu kwa serikali ije na sera mpya ya fidia kwa wananchi wanaopisha maeneo ya uwekezaji. Sera itakayobeba utaratibu wa ardhi kwa uwekezaji, yani land for equity, uanze kutumika katika miradi yote nchini, ambapo ardhi ya wananchi itumike kama mtaji katika miradi hivyo, na hivyo kuzipa serikali za mitaa za maeneo husika umiliki katika miradi. Wananchi wajengewe makazi mbadala maeneo yaliyopimwa na yenye huduma zote za jamii, na vile vile wapewe shughuli mbadala za kiuchumi kama vile ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku na kilimo. Swala la sita ni kuhusu hali ya usalama ya wananchi. Hali ya usalama wa raia kwenye baadhi ya maeneo imeonekana kuwa ni mbaya. Tulipokuwa kwenye ziara ya mikoa 9, tuliwaeleza waandishi wa habari kwamba tulikutana na malalamiko ya matukio ya utekaji, kupotea kwa watu kwenye baadhi ya maeneo kama vile Kasulu, Kigoma mjini, na kuwepo kwa tishio kwa baadhi ya wananchi katika ukanda wa Mkuranga, Rufiji na Kibiti. Hata hivyo, tumeendelea kupokea taarifa za matukio haya ikiwemo kutoka mkoa wa Simiyu. Na tumeona hapa kwenye mkoa wa Simiyu, mwenyekiti wa CCM mkoa ndugu Shamsa Mohamed alipata ujasiri wa kumweleza waziri mkuu alipokuwa kwenye ziara yake tarehe 25 Machi 2023 jinsi hali ilivyo huko Simiyu, kwamba watu wanauawa, watu wanapotea. Taarifa kwa ujumla zinaonyesha kwamba wananchi wanapotea, wanauawa na kuokotwa kwenye mifuko ya rambo, lakini jeshi la polisi halishughulikii masuala haya kwa weledi, badala yake linapotosha ukweli huu. Kwenye hotuba ya waziri mkuu hatujasikia hatua zilizochukuliwa hadi sasa na serikali kukabiliana na madhila haya. Hivyo tunataka serikali ichukue hatua zifuatazo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inarejea kwenye usalama na amani. Mosi, tunalitaka jeshi la polisi kushughulikia vijana wanne waliotekwa Kigoma mjini na mmoja Kasulu mjini. Pili, serikali iondoe ukanda wa Mkiru kuwa ukanda wa kijeshi, urejeshwe kwenye utawala wa kiraia. Iwaondoe watumishi, watendaji, maafisa maendeleo, wanajeshi kwenye ngazi ya vijiji na ngazi za wilaya. Tatu, tume inayoshughulikia mfumo wa haki jinai iongezewe jukumu la kufanya uchunguzi wa matukio yote ya utekaji na mauaji ya raia wasio hatia, waliohusika wachukuliwe hatua ili iwe funzo kwa wengine. Nne, familia na wategemezi waliopoteza ndugu zao au kupata hasara yoyote ile zilipwe fidia ili kuwasaidia wasitumbukie kwenye lindi la umaskini. Na mwisho, serikali panue majukwaa ya majadiliano na maridhiano hadi ngazi za chini kwa wananchi, viongozi wa vyama vya siasa, ili kurejesha hali ya kuaminiana, kuheshimiana na umoja. Swala la saba na la mwisho kwenye masuala yetu tulioibiwa, hoja zetu tulioibua kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu ni swala la mageuzi ya kidemokrasia.
Ofisi ya Waziri Mkuu ndiyo yenye mamlaka ya kusimamia mchakato wa mageuzi ya sheria za kisiasa nchini. Tume Huru ya Uchaguzi ambao sasa hivi inapaswa kuanza kuandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii tume ipo, lakini sisi kilio chetu na wengine wote tumekuwa tukisema kwamba tume hii sio huru. Katika hotuba ya Waziri Mkuu hatujasikia popote akielezea nia ya serikali kufanya mabadiliko kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa huru kwa kuajiri wafanyakazi wake wenyewe na kusimamia chaguzi zote nchini ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hotuba ya Waziri Mkuu imeelezea ule utaratibu ulioko wa kikawaida kwamba tume na ofisi ya Waziri Mkuu bila kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali katika maridhiano yanayopaswa kuonekana kwenye miongozo ya sheria na kanuni mbalimbali. Hotuba ya Waziri Mkuu imeelezea kwamba tume itaanza kurekebisha, kuboresha daftari la wapiga kura. Hayo ni mambo ya kawaida, lakini ilikuwa ni kilio cha muda mrefu, na kilio hiki kimeenda na kimepelekwa mpaka kwenye ripoti ya kikosi kazi kwamba tume tuliokuwa nayo sasa ya uchaguzi si huru, lakini tulienda mbele kuitaka serikali kubadilisha mfumo huu kwamba hii tume ya uchaguzi ya taifa iwe ni tume inayosimamia chaguzi zote, chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini ukisoma hotuba ya Waziri Mkuu ni kama anaelezea kwamba tume inaendelea na wajibu wake wa kawaida, yenyewe inaendelea kuboresha daftari la wapiga kura wale ambao watahusika kwenye uchaguzi wa 2025. Haijasema chochote kipya kwamba huu uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024 inakuwaje, utasimamiwa na tume hii. Mchakato utaendelea kwamba kubadilisha sheria ili hii tume iwe inasimamia pia chaguzi za serikali za mitaa. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuharakisha hatua za utekelezaji wa masuala haya kuhusu siasa na demokrasia nchini kwa kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, tunataka muswada wa kuuisha mchakato wa katiba mpya, yani Amendment to Constitutional Review Act ya 2011, ili kukwamua mchakato wa katiba kwa mujibu wa mapendekezo ya kikosi kazi. Kwamba hapa kikosi kazi kilipendekeza kwamba mchakato wa katiba uanze, lakini hatujasikia kwamba sasa ile sheria ya mchakato wa katiba kwamba inapitiwa. Sisi tunataka ianze, tuone kwamba imewekewa ratiba, tujue itaanza lini kupitiwa na mapitio yake na yale mambo ambayo yatahusika kwenye huo mchakato yawepo. Tunarudia wito wetu kwa serikali itoe ratiba ya utekelezaji wa mageuzi ya kisiasa kama ilivyo kwenye mapendekezo ya kikosi kazi, hatua kwa hatua, ili itakapofika mwezi Novemba mwaka huu 2023 tuwe na sheria mpya ya vyama vya siasa, sheria mpya ya uchaguzi, na kwamba marekebisho ya sheria ya mchakato wa katiba yawe yamefanyika na kuundwa kwa kamati ya wataalamu watakaowianisha rasimu ya Warioba na katiba pendekeza ili kupata rasimu mpya ambayo itapigiwa kura na wananchi. Lakini pia tunaitaka ofisi ya Waziri Mkuu ieleze ni lini mswada ya sheria ya vyama vingi vya siasa na mswada wa sheria ya uchaguzi utafikishwa bungeni. Asanteni kwa kunisikiliza.